Hey maizangu, hope you're well. Karibu sana kwenye YouTube channel ya Malkia, na leo tunapika hii hapa samaki nzuri, tuseme ni samaki ambayo haina mambo mengi, na amepika dada Edina, binti yangu mrembo sana na mzuri sana, ambaye pia ninamfundisha sana kupika and naona kabisa amefuzu. Mahitaji yake atakuwa na nyanya chungu, atakuwa hii ni karanga na nazi ameblend pamoja, ana bamia, limao, ana hoho, kitunguu maji pamoja na karoti. Na alafu mwishoni ana mafuta kiasi pamoja na samaki pamoja na chumvi pia. So kitu cha kwanza unaweka mafuta kidogo sana kwenye sufuria, na hii itakusaidia ili samaki wako, kwa sababu tunawatanguliza, wasishike chini. Kwa hiyo utapanga samaki wako kama unavyoona hivi, na baada ya kuwapanga vizuri, hakikisha kila mmoja amepata nafasi kwenye hiyo ground ya sufuria, okay? Baada ya hapo utaweka zile vitunguu maji kama unavyoona, alafu utaweka na nyanya chungu pia kama unavyoona, na utaendelea kwa kuweka ingredients nyingine zote ambazo unazo, kasoro tu hautaweka ule mchanganyiko wa karanga pamoja na nazi. And then utafunika, utapika kama dakika 5 tu hivi. Baada ya kama dakika 5 basi utamiminia maji ya kutosha, uone kama yanakaribia kwa juu, utayaona kwenye sufuria kwenye juu hivi kama unavyoona ya kwangu. Baada ya hapo funika tena, alafu uache ipikike mpaka uone kama dakika 8 hivi na bamia zako zimeiva kabla hazijamalizikia kabisa. So utazitoa zile bamia. Nia ya kuzitoa ni ili zisiendelee kurojeka, alafu utaweka limao la kutosha. Hapa tumetumia malimao makubwa mawili, unaweza ukaweka matatu. Hako kaugwadu ndo tunako kataka. Funika tena vizuri, na baada ya hapo sasa utapika tena kwa dakika kama 7 mpaka 10, and then utaweka ule mchanganyiko wako wa karanga pamoja na nazi. Na ukishaweka basi utatingisha kidogo hivi, usipitishe mwiko kwa sababu kumbuka tulitanguliza samaki chini zisize zikarojeka. Funika sasa tena kwa dakika 5, uache ile karanga ive vizuri sana, ive vizuri kabisa. Na baada ya hapo utaona tayari mboga yako imeiva, hapa iko tayari. Utarudishia zile bamia na utaziacha tena zichemke kiasi dakika 2 tu. Kama unavyoona tayari mboga yako itakuwa inachemka kama hivi, ipe muda tu kama nilivyosema, na hapo mboga yako itakuwa sasa tayari. Honestly, hii ni mboga tamu, ni nzuri sana. Kulia ugali ndo usiseme. Try it and I know utaenjoy. So utapoka kama hivyo na kuweka kwenye bakuli. The rest ni kuenjoy. Ninatumaini utaenjoy, utapika na wewe, utafurahia pia na familia yako, na usisahau pia kuleta feedback. Kama kuna mahali ambako hujaelewa, tafadhali hakikisha unauliza tu chochote na nitaweza kujibu na kukusaidia. Mpaka wakati mwingine, ninakupenda and usisahau kabisa kusubscribe. Mai wangu, unapo subscribe basi kila mara ninapoweka video unakuwa wa kwanza kuona, lakini pia unakuwa unafuatilia mapishi kwa ukaribu. Love you, bye.